Fyonya. Baadaye Sugar Vera anaongea na simu. Jason akashuka na kumwambia, mama, nitarudi muda si mrefu. Wewe unaenda wapi? Nataka nikamwone Femi, kuna kitu natakiwa kufanya pamoja. Akamwambia hapana. Unasema subiri kidogo. Nimesema no. Wewe ni kiziwi? Hapana. Jason, hivi unanijaribu au? Kwa hiyo unanijaribu nini naweza kufanya? Mama relax, nimekwambia mara nyingi sana, kama unataka kwenda popote niambie mimi kwanza upate ruhusa yangu. Najua sio jambo serious sana mimi na Femi, ndio maana sijakwambia. Mbona hujaniambia kama mnakwenda kupunga upepo? Nilisahau. Umesahau? Ah, my boy, mbona ukusahau kurudisha urafiki wenu? Na kuona unavyonichokonoa. Unataka kujua nini nitachofanya? Hivyo ulivyopendeza ni kwa sababu ya pesa yangu, ukijumlisha na simu uliyoshika, vyote vya kwangu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na adabu. Hivyo nikikwambia chochote unatakiwa kutekeleza. Nimekuelewa. Umenielewa eh? Ndiyo, nimekuelewa. Je, naweza kwenda sasa? Kama umenielewa, rudi ndani. Unasubiri nini? Katulize makalio yako huko. Mchizi ikabidi arudi ndani kutuliza makalio yake. Vera akamwangalia kisha akarudisha simu masikioni na kuendelea kuongea. Ujua vijana kuna wakati wanatakiwa waongoze kama mbwa, ndio wataweza kukusikiliza, vinginevyo watatumia hela zako na kukukimbia, lakini sio mimi. Huku upande wa pili Adumi anatoka kumwona kakake Doris. Doris anamuuliza umemwona Jason? Anasema hakuja na kakako mpumbavu amekataa kunipa namba yake. Usimlaumu kaka yangu, mara mwisho alimpatia mtu namba ya Jason. Jason alikasirika sana. Kweli unaweza kucomment kwenye picha zake. Kwenye picha zake ndiyo, sidhani kama atasoma. Kwa upande wangu sitaki kuonekana kama najipendekeza. Sasa utafanya nini? Sina cha kufanya, vyovyote vile itavyokuwa. Sikiliza Jason, nataka uelewe kitu. Usiseme inatosha, inatosha. Nisikilize, najua unajua wapi nilipotoka. Tulipoanza kila kitu kilikuwa kizuri, hakuweza kunicontrol, lakini sasa bro ananitreat kama mtu aliyenunua simu fulani hivi na anaweza kuniendesha kama mbwa vile anavyotaka. Mshikaji, mradi hela inaingia siku hadi siku, haina haja ya kuwa na wasiwasi. Kiukweli nimeshindwa. Sikiliza mshikaji, vaa viatu vyangu. Kama ningekuwa wewe na hapa kwa Mungu nisingelalamika hata kidogo. Ili mradi pesa inaingia, hutaki kuhofia. Mshikaji, tatizo hujui tu. Ehe, najua kuna kitu umekimisi. Unahisi ni nini? Kitu gani iko? Adumi alikuja hapa. Acha utani. Sikutanii na alihitaji namba yako. Kweli? Kwa hiyo alitaka namba yangu, ulimpa? Nadhani unajua mimi ni rafiki yako. Sijampa. Unajua kwa sasa ulivyo, angalia level yako. Level yako wewe ni tajiri sasa. Hutaki kuwa na mwanamke kama yule. Hivi wewe una akili gani wewe? Wewe una sugar mami, kumbuka yule wa nini sasa? Tumekuwa marafiki kwa muda sasa. Haitakiwa nione nimuone, nijue anaendeleaje. Sikiliza, unatakiwa uwe makini. Nadhani unamjua Vera si mtu mzuri. Wakati Adumi anachezea simu akasikia mlango unagongwa. Akasema nakuja. Kumbe alikuwa Jason. Oh my God, Adumi ni wewe? Hebu kaa kwanza. Ni wewe? Umependeza. Hata wewe umependeza. Akamwangalia, jamani Jason, nimekutafuta kwenye mitandao ya kijamii nikaku DM lakini kimya. Kiukweli napata meseji nyingi, wanawake wengi wananisumbua huku na huku wakitaka niwaoe, wengine DM wake za watu, wasichana wananisumbua, nikachana na kusoma SMS. Kiukweli sitaki stress. Kweli unavutia sana. Mwisho wa siku nimekutana na classmate wangu. Hivi kweli ni wewe? Hebu niambie, nani kakuelekeza ninapoishi? Femi amenipatia. Femi amekupatia? Wow, ila Femi alikataa kunipa namba yako. Sasa nimeshangaa kukuelekeza ninapoishi. Hebu sawa kuhusu Femi, nadhani unamjua alivyo, tusimzungumzie kabisa. Unaonekana kama big boss. Hebu niambie unaishi gani? Nami pia nimejiajiri kwa mitandao ya kijamii kama influencer, lakini sio kama level yako. Baada ya kupiga story sana na Adumi, simu ya Jason ikaita. Kuicheki, kumbe Sugar Vera anapiga. Ikabidi amdanganye Adumi, nilisahau kuna kitu cha muhimu natakiwa kufanya kwa sasa, na kumwaga Adumi na kusepa. Anarudi nyumbani amkuta Vera akimsubiri. Ulikuwa wapi? Sitaki unidanganye, nilikuwa nyumbani kwa mama. Unawezaje kuniambia huo upumbavu? Unadhani mimi ni mjinga? Si muda mrefu ulitoka kumwangalia mama yako, leo umeenda tena. Ushaniona mpumbavu? Hapana, huo ndio ukweli. Sawa. Akatoa simu akamwonyesha na kumuuliza hii ni nini? Akaisogelea simu na kuitazama. Kwa hiyo na akaunti nyingine ya mitandao ya kijamii Ehe, King of Soft Life. Mama, hiyo nini? Unaishi maisha fake kwenye mitandao ya kijamii. Hebu niambie, mimi nawezaje kukuamini wakati unachokifanya ni uongo? Sikutaka ukasirike, ndio maana nilikuficha. Iko wapi simu yako? Nini simu yako? Hii hapa, itoe mfukoni. Kisha akamwambia delete hizo akaunti. No, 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 no. Hii akaunti ina followers milioni 1.5 mama. Jason, yes, mimi sijali kama una followers milioni 1, unatakiwa ufute hiyo akaunti. Sawa sawa sawa, nimekuelewa. Jason akafuta akaunti kwenye simu. Nikiona umeactivate akaunti au umefungua akaunti nyingine, sitahitaji msamaha wako. Jason akasema samahani, sawa, nisamehe. Kisha akamsogelea karibu na kumpigia magoti, akamshika nywele. Unajua sipendi ukasirike, nakupenda. Najua nikisema nakupenda haitoshi. Akawa anampapasa na paja huku akiyapiga na kuyabinya kidogo kidogo. We sugar mami mtamu, nami sugar boy, siwezi kwenda popote bila wewe, nakupenda sana. Vera akatabasamu kama anautaka hivi. Mwamba akaendelea kumpapasa paja. Vera akawa anatabasamu tu kusikia maneno matamu kutoka kwa sugar boy. Akamsogeza kidogo, akaanza kumnyonya shingo. Mwah.
Mwa. Akamtazama usoni na kumpiga denda. Mwa. Akamlaza kwenye kochi na kumpandia kwa juu. Mizagamuo ikaanza. Huku Adumi yuko mtaani anamwona mamake Jason na kumsalimia. Mama, my daughter, unaonekana kama familia.